Sospeter Mtwale, naibu katibu mkuu TAMISEMI, afanye utambulisho mfupi wa viongozi ngazi ya taifa. Karibu sana.
Mkalama oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo. Mheshimiwa Rais, hapa tuko mkoa wa Singida, tunaye mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Peter Serukamba. Mheshimiwa Rais, tunaye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida, mama yetu Martha Mrata. Mheshimiwa Rais, tunaye Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, tunao mawaziri na manaibu waziri. Mheshimiwa Rais, pia tunaye makamu mwenyekiti UVCCM Taifa, Mneki Rehema Omari. Mheshimiwa Rais, pia tunaye mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu ndugu yetu Kakoso akiambatana na wabunge wenzake. Mheshimiwa Rais, tunao makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu shughuli hii ni ya TANROADS, tunaye mwenyekiti wa bodi ya TANROADS pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TANROADS. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana, makofi mengi sana kwake. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekaribishwa na kupokelewa vizuri sana na wanamsingi, wananchi wa wilaya ya Mkalama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametukaribisha kwa ukarimu mkubwa sana. Wenzetu wana Mkalama wakasema hapana, ni lazima tuwe na kaburudani kidogo. Kwa ridhaa yako, kwa dakika 3 naomba tupumzike kidogo, tuwape nafasi wana Mkalama waonyeshe yale ambao wameandaa. Kwa heshima kubwa naomba nimlete kwenu msanii Sarafina. DJ. Yeah.
Yeah, okay.
Mama Samia oye! Oye! Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazalendo wenzangu wapenda amani na salimia. Huyu mama jasiri amebadilisha historia, mwanamke wa kwanza kuwa rais Tanzania. We mama ni mchapa kazi, mama ni mpenda haki bwana, hakuna wa kupinga, kazi iendelee jama, wanawake na sisi tumeweza gurudumu la nchi kuongoza. Rais Samia atatufikisha imani mapenzi tumekupa mama, mama, mama we mama, mama, mama Samia simama wakuone mama, mama we mama, mama, Madam President simama wakuone.
Sana ila kazi inafanyika, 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 na wanaotaka mrudisha nyuma ni wazi watatoka kapa, watatoka kapa, watatoka. Rais Samia ni mbele kwa mbele, wanozingua na we wazingue, tufanye kazi ili tufike kule. We mama, wanawake na sisi tumeweza, gurudumu la nchi kuongoza. Rais Samia atatufikisha, Imani mapenzi tumempa mama, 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 we mama, mama. Madam President simama wakuone mama, mama, we mama, mama. Mama Samia simama wakuone. Naomba tuimbe wote. Wema, naomba peperusha bendera juu, peperusha bendera juu. Yeah, Singida oye! Mama, mama, Mama Samia simama wakuone.
Asante, huyo ndio Sarafina anamaliza. Naomba tumpigie makofi ya kutosha sana Sarafina.
Mimi ni Siti Amina sana, mimi ni Siti Amina kutokea Zanzibar.
Asante sana sana sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaendelea na ngwa ya pili ya hafla yetu, na sasa ni wakati wa kumkaribisha Mhandisi Mohamed Besta kwa maelezo mafupi ya ujenzi wa daraja uliolifungua, daraja la msingi. Mtendaji mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, napenda kutoa taarifa fupi ya ujenzi wa daraja hili la msingi ambalo leo umelifungua. Daraja hili liko katika barabara ambayo ni ya tunaita regional roads, ni barabara ya mkoa na ni kiunganishi kati ya mkoa wa Singida, mkoa wa Simiyu na mikoa mingine inayozunguka kama mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha. Vile vile ujenzi wa daraja hili ulijengwa kwa kutumia rasilimali zote za ndani ikiwamo rasilimali watu, rasilimali fedha ambayo serikali yako imeitoa, na sisi kama wakala tunashukuru sana kwa hatua ambazo umekuwa ukizichukua katika kuiwezesha TANROADS iweze kujenga miundombinu ikiwamo madaraja na barabara. Bila kuchukua muda zaidi, napenda kusema kwamba sisi kama wakala tuko tayari katika kuhakikisha kwamba tunaendelea na kazi ambayo umetupa. Kwa hiyo napenda kuongeza kuwa katika ujenzi wa daraja hili fedha ambazo zimetumika ni takriban bilioni 11.1 na taasisi ambayo ilisimamia ujenzi wa daraja hili ni taasisi ya TEKU ambayo ni taasisi iliyopo ndani ya TANROADS katika usimamizi wa ujenzi wa barabara na madaraja. Bila kupoteza muda, nashukuru sana kwa hatua ambazo Mheshimiwa Rais umeendelea kuzichukua katika kutuwezesha sisi wakala wa barabara kuendelea kutimiza majukumu yetu kama vile unategemea sisi kwa wananchi wa nchi yetu. Asante sana, naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana mtendaji mkuu wa TANROADS. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wasaa wa kusikiliza salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali. Tupo katika jimbo la Iramba Mashariki. Kwa heshima kubwa naomba nimlete kwenu mwakilishi wa wanairamba Mashariki, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, kwa dakika 3 aweze kutusalimia. Karibu sana mheshimiwa.
Mkalama safi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Mkalama. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha wewe na timu yako kuweza kufika Mkalama salama. Mheshimiwa Rais, Kwa sababu muda ni mchache, nitasema machache tu maua yako, kwa sababu tukiamua kusema yote kwa uchambuzi inahitaji siku nzima kwa jinsi ambavyo umeitendea Mkalama hii. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema, nataka tu ujue Mheshimiwa Rais kwamba Mkalama hii umeimiminia mabilioni ya fedha, bilioni 63.9. Mheshimiwa Rais, hii ni katika kipindi ambacho wewe umekuwa rais kwa miaka hii miwili na nusu kuelekea mitatu, bilioni 63.9. Mheshimiwa Rais, kwenye elimu peke yake umetupatia bilioni 7.3. Hapa zikiwemo shule kamili za msingi. Shule kamili imejengwa pale Nkindiko kutoka kiwanja mpaka kuwa madarasa kamili yanayokamilisha shule ya msingi. Zikiwemo sekondari kamili kutokea kiwanja mpaka madarasa yaliyokamilika, sekondari mbili. Moja iko pale Maziliga Nduguti na nyingine iko pale Kisubiu kata ya Iguguno. Mheshimiwa Rais, katika shule za msingi wakati wewe unaingia tulikuwa nazo 84, leo tuna 96. Shule 12 zimeongezeka katika muda wako wa urais Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna upungufu wa madarasa. Leo tunavyoongea zaidi ya madarasa 100 na kama na 20 hivi yapo na hatuna upungufu wa madarasa katika wilaya yetu halmashauri ya Mkalama. Mheshimiwa Rais, hiki ni kipindi cha miaka mitatu tu, usisahau ukadhani ni kuanzia katika awamu zingine, ni kipindi chako tu. Mheshimiwa Rais, umejenga nyumba za walimu 4 kwenye elimu katika kipindi chako, lakini yako mengi, nikiendelea kusema mengine nitasahau na mengine sitayatendea haki. Naomba nihamie kwenye afya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako afya umetupatia bilioni 4.2. Katika hii kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya na vifaa tiba. Leo hii tuna x-ray katika jimbo letu, katika wilaya yetu ya Mkalama. Leo hii tuna mochware. Tulikuwa tunahangaika kupeleka miili kuhifadhi katika mkoa wa jirani wa Manyara, watu walikuwa wanaingia gharama. Lakini leo tunayo mochware, tunayo x-ray, tunao vifaa vyote katika hospitali ya wilaya. Hiyo haitoshi Mheshimiwa Rais, umetupa vituo vya afya kamili viwili, 1 billion. Kimoja kiko kata Ilunda, kingine kata ya Gumanga, tayari vinafanya kazi. Hiki ni katika kipindi chako Mheshimiwa Rais. Lakini umekamilisha zahanati 10 ambazo zilikuwa zimekamilika mpaka sasa, ziko zinafanya kazi katika vijiji vingi. Nikivitaja hapa wasije wakaniondoa kwa muda, lakini haya ni maua yako, tusipoyasema hatutawatendea haki wananchi hao wa Mkalama kwa jinsi ambavyo umewatendea mambo makubwa. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako umetupatia ambulance moja, lakini vile vile kuliko jengo la huduma za dharura. Haya yote ni mambo kwenye afya. Mheshimiwa Rais, naomba nihame hapo. Mambo ni makubwa. Umetupatia bilioni 3.3 kwenye maji peke yake. Leo hii mama wa Mkalama umemtua ndoo Mheshimiwa Rais. Vijiji tunapata maji safi ya mtandao na wamevuta mpaka kwenye manyumba zao. Milade, Nkungi, Senene, Ishenga, Kinampundu, Malaja, Ibaga, Gambasimboi. Mheshimiwa Rais, hii ni miradi ya mtandao wa maji mpaka kwenye majumba, sio maji ya kisima. Hapo sijagusa visima Mheshimiwa Rais. Visima vimechimbwa, visima viko Nkalakala, Asanja, Matongo, Nkinto, Mwangeza, Lukomo, Mwanga, Ilunda, Kinankamba, Malaja, Kisuluiga. Hivi ni visima vimechimbwa vya maji Mheshimiwa Rais katika uongozi wako. Tukupe nini zaidi ya kukuombea maisha marefu Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, kwenye barabara bilioni 6.4 zimeingia hapa Mkalama. Madaraja yalikuwa hayapitiki. Achana na hili Mheshimiwa Rais la bilioni 11, hili sijaligusa. Naongelea madaraja kwenye vijiji vyangu, kwenye maeneo yangu, kwenye kata zangu, bilioni 6 zimeingia. Barabara zimefunguliwa. Leo Mkalama inafikika kila kona. Mheshimiwa Rais, hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Mheshimiwa Rais, kwenye kilimo na mifugo, Mheshimiwa Rais, hapa Hata usiseme, amegusa mkuu wa mkoa. Tuna skimu kubwa ya bilioni 34 hapa katika kata hii, mradi mkubwa kiasi hicho katika kata moja. Huu ni upendo wa ajabu sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye mifugo nimepewa madume 40 ya kuboresha mifugo na waziri wangu pale Bwana Ulega. Mheshimiwa Rais, tumepata majosho 10 yamejengwa katika vijiji mbalimbali katika jimbo langu. Mheshimiwa Rais, mimi nikwambie tu, mimi najivuna sana na naomba nikushukuru sana. Askari wako wa miavuli, mawaziri wako hawa, ukianzia na waziri wa fedha, huyu mimi ni mwalimu wake. Wakati anatoka BOT kuingia siasa alinikuta mimi ni katibu mkuu na ndio niliyomuingiza kwenye siasa. Leo unayaona matunda haya Mheshimiwa Rais. Lakini hiyo haitoshi Mheshimiwa Rais, askari wako wa miavuli, Bwana Bashe, Masauni, Ulega, Bwana waziri wa ardhi, wote hawa Mheshimiwa Rais, bwana huyu waziri wa madini huyu uliomteua juzi, wote hawa ni wajumbe wa baraza, mimi nikiwa katibu wao mkuu wa umoja wa vijana wa CCM. Kwa hiyo ninajivuna Mheshimiwa Rais, unavyowaona Bwana Bashe waziri wa kilimo, wote hawa unavyoona haya mabilioni, mimi Mheshimiwa Rais wasikusumbui wewe, naongea na hawa askari wako wa mwavuli hawa na wananisikiliza. Ndio maana umeona mabilioni haya yameendelea kushuka Mkalama, na nitaendelea kuwaomba leo hivi navisema mbele ya ridhaa yako, ili ukitamka na wewe waendelee kunipa kama ambavyo wamekuwa wakinipa mwalimu wao, na mimi nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwenye umeme, hii ni wilaya pekee katika mkoa wa Singida ambaye vijiji vyake vyote 70 tumekwisha unganishwa kwa umeme. Mheshimiwa Rais, tunakuombea maisha marefu. Nina vitongoji 388, vitongoji 196 tayari, vitongoji karibu 20 vinaendelea kwenye vijiji 25 kupata umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninajivuna kwamba vijiji vyangu vina umeme na sasa mkakati unaendelea kupata umeme kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais, mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana. Sisi wanamkalama hatuna cha kukulipa. Shukurani yetu utaiona kwenye karatasi za kura. Ndugu zangu wanamkalama, tuna jambo letu 2025 la kumuonyesha mama yetu ni kiasi gani tunampenda, ni kiasi gani ametutendea haki. Mama, utakapokuwa unapata takwimu za kila mkoa, jinsi gani wamekupigia kura, nitakuomba kipekee uangalie takwimu za Mkalama. Wote watakaokuwa wamejiandikisha watakuwa wamekupigia kura za ndio, na tutahakikisha wanajiandikisha wengi. Mheshimiwa Rais, nilitaka niseme haya maua yako, nisingesema ningekonda. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na haya mazuri yote, yako machache ya maombi tu, wala sio ya kulalamika, kwa sababu uliotenda ni makubwa, lakini kwa sababu mkubwa umekuja, mgeni njoo mwenyeji apone, mwenye nchi akitamka tu na askari wake wako pale, basi naleta vimaombi vichache Mheshimiwa Rais, ili wanamkalama hawa roho zao zitulie pale nitakapoyasema. Mheshimiwa Rais, kwenye afya umefanya makubwa, lakini tuna maombi mawili Mheshimiwa Rais. Vituo viwili tu vya afya vipya, kwa maana ya kimoja kiwe pale Iguguno na kingine kiwe pale Mwangeza. Mheshimiwa Rais, pale Iguguno ulipokuwa makamu wa rais, nilikuomba kituo hiki cha afya na uliniahidi, na mambo yakaja, ulipokuja ukanipa vingine kwanza. Hiki cha ahadi nilikuwa najua umekiweka kiporo. Leo nikukumbushe ile kata Mheshimiwa Rais umepita pale, ni kata kubwa, ina watu zaidi ya 26,000 wana njaa ya kituo cha afya ili mambo yaende vizuri. Lakini ile kata ya Mwangeza tunaita kanda maalum, ni kata kubwa sana, ina matawi 15, kilomita nyingi, hatuna kituo cha afya. Tunaomba na pale Mheshimiwa Rais ukitupatia basi utakuwa umetukosha sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, nikuombe ukarabati wa vituo viwili vya afya ambavyo ni vikongwe, kituo cha Kinyangiri na kituo cha Mkalama. Katibu mkuu alipokuja alituahidi na akasema vitakamilika kabla ya mwezi wa 12, na mimi naamini katika ahadi yake, lakini nimeona kwa sababu askari wako wa mwavuli wako hapa, nikumbushe ili wajue katibu mkuu pia alipita huku akasema jambo, ukarabati wa vile vituo viwili vya afya. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie, mambo ni mengi, lakini ombi kubwa kubwa la wanamkalama, barabara ya lami kutoka Iguguno Kwenda kuunganisha Simiyu. Mheshimiwa Rais, kelele hizo manake nimegusa nyoyo zao. Najua yuko askari wako mwavuli pembeni yako hapo, hili ameona na kelele hizi. Ni kuombe mama, tukipata lami hii, kijana wako utakuwa umenitendea na utakuwa umenisogeza awamu nyingine kipindi kijacho kwa barabara hii. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais kwa hili. Yako mengi ya kuomba, lakini nimalizie tenki la maji pale Matongo kwa ajili ya kijiji cha Isene na Matongo. Kuna tenki, kisima kipo, maji ni mengi, tayari tumeweka kwenye bajeti kama milioni 480, pesa bado haijatoka. Nimemuona hapa mzee wa maji wa nchi hii tunayemwamini sana, akija aseme chochote kuhusu tenki hili la maji pale Matongo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, nakushukuru sana. Mambo ni mengi, tusiposema mama hatutakutendea haki. Najua wasaidizi wako naweza kuwa nimewakwaza kidogo, lakini tusiposema haya hatutatenda haki mama. Umetutendea makubwa. Mungu akubariki, akupe maisha marefu, tuongoze wanamkalama na wanasingida wote na Tanzania, tuendelee kuneemeka kwenye nchi hii ya asali na maziwa. Asante mama yangu, asante sana.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mtinga. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa tunaomba utuwie radhi. Wakati ule wa burudani tulikuwa tumedhamiria kumuita Sarafina, lakini alikuja Bisiti kutoka Unguja. Kwa hiyo sasa ndio wakati ule wa Bi Sarafina kutoka Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa naomba nikulete kwenye stage Bi Sarafina uweze kutuburudisha na kumsindikiza Mheshimiwa Mtinga aweze kumeza mate baada ya maneno mazuri ya wanajimbo la Iramba Mashariki. Kwenye stage, uwanja ni wako.
Mama Samia oye! Mama Samia oye, siwasikii. Tunaimba wote. Bendera juu, twende. Bendera juu, twende. Bendera juu, twende. Piga kelele kwa Mama Samia yake. Twende. Twende.
CCM mbele kwa mbele, usia wa Baba Nyerere imeleta maendeleo tele, na kura yangu tawapa
Asante sana.
Kazi iendelee, makofi mengi kwake. Wanamkalama mna bahati kwa jinsi ambavyo amependeza, amejipanga. Tumpigie makofi mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, waziri wa ujenzi, aweze kutoa maelezo mafupi ya Wizara ya Ujenzi na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na wanamkalama ambao kwa hakika wana hamu ya kukusikiliza. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Mkalama oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wenu jembe Mheshimiwa Francis Isaac oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Peter Serukamba, Mkuu wa Mkoa wa Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Singida, shemeji yangu Martha Mlata, Waheshimiwa mawaziri wenzangu, waheshimiwa manaibu mawaziri, Mheshimiwa Suleiman Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, na waheshimiwa wajumbe wa kamati ambao mko pamoja nasi, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, viongozi wetu wa dini, wapendwa sana wananchi wa wilaya Mkalama na maeneo ya jirani, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuiwezesha ziara yako ya mkoa wa Singida kuwa na mafanikio makubwa. Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mkalama na wananchi hawa kukaribisha hapa kijiji cha Msingi, kata ya Msingi. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Nikushukuru kwa heshima uliyotupa ya kufanya uzinduzi wa daraja hili la Msingi ambalo Mheshimiwa Rais, furaha hii ya wananchi wa Mkalama, daraja hili kama mkurugenzi mtendaji wa TANROADS alivyosema Mheshimiwa mbunge Francis Isaac, daraja hili Mheshimiwa Rais unapanda mbegu ya kuendelea kuboresha miundombinu ya wananchi wa mkoa wa Singida wakiwemo wananchi wa wilaya hii ya Mkalama, kwa sababu daraja hili pia Mheshimiwa Rais linaenda kuungana na daraja la Sibiti ambalo limetajwa, ambalo pia lina urefu wa mita 82, ili na mita 100. Na Mheshimiwa Rais, kwenye daraja la Sibiti ambalo linaunganisha wilaya Meatu upande wa Simiyu na wilaya hii ya Mkalama, Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanakushukuru sana. Ulitoa maelekezo kwamba barabara ambazo zinaingia kwenye daraja la Sibiti upande wa Meatu, Mheshimiwa Rais umetoa fedha, tunajenga kilomita 5, lakini upande wa Mkalama Mheshimiwa Rais wamepata upendeleo mkubwa sana, ulituelekeza tujenge kilomita 20 na tayari mkandarasi yuko site. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba madaraja haya yote mawili tuweke taa kwa ajili ya usalama. Hapa kwenye daraja la Msingi Mheshimiwa Rais tumeshatekeleza agizo lako, taa tumeshaweka. Na upande wa daraja la Sibiti Mheshimiwa Rais, kwa kutambua daraja hili linaunganisha mikoa miwili, pia umetuelekeza mkandarasi atakapokamilisha na yenyewe liwekwe taa. Mheshimiwa Rais, kazi hii nzuri inafanywa na Mheshimiwa Francis Isaac, mbunge mfuatiliaji na mtetezi wa wananchi wa wilaya ya Mkalama. Naomba nimpongeze mbele ya wananchi wake. Mheshimiwa mbunge ni mpambanaji, amekuwa akimsumbua Mheshimiwa Rais kwenda Ikulu kukumbushia miradi hii. Sasa mnaona matunda mazuri ya mbunge wenu kwa ufuatiliaji, na Mheshimiwa Rais kwa upendo wake anaendelea kuwamiminia miradi. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, Katika hii barabara ambayo umetuzindulia daraja hili la Msingi ni sehemu ya barabara inayoanzia Ulemo, barabara ambayo inaenda Nzega kuja Gumanga hadi Nyahaha yenye urefu wa kilomita 62. Na Mheshimiwa Rais, pamoja na kilomita 1 hii ambayo ulituwezesha kujenga kuzunguka daraja, pia uishatoa fedha kilomita 7 za lami zilijengwa na kufanya jumla ziwe kilomita 8 kwenye hiki kipande cha barabara Mheshimiwa Rais ambacho umekipita kuja hapa. Mheshimiwa Rais, sambamba na daraja la Sibiti linalounganisha mkoa wa Simiyu pamoja na mkoa wa Singida, pia umetoa fedha na mkandarasi yuko site kwa upande wa Meatu. Kuna daraja lingine kubwa linajengwa lenye urefu wa mita 150 linaitwa daraja Itembe. Kwa Mheshimiwa Rais, kwenye kuunganisha mikoa ya kanda ya Ziwa kupitia mkoa wa Simiyu kuja hapa Singida, tunaona jitihada zako hizi zinaenda kuunganisha nchi yetu kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Kaskazini pamoja na hii mikoa ya katikati. Mheshimiwa Rais, pia upo mradi kabambe wa kuunganisha mikoa hii kuanzia Karatu kuja Mbulu kuja Haydom na kuja mkoa huu wa Singida mpaka daraja la Sibiti kuelekea Simiyu. Mheshimiwa Rais, barabara hii ina kilomita 389. Kama tungeiweka kwenye mpango wa kuzijenga katika utaratibu ambao umezoeleka wa miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, barabara hii ingejengwa hata kwenye kipindi cha miaka 50, lakini tunaenda kuijenga Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wako wa serikali ya awamu ya sita. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa ubunifu na vision hii ya kuendelea kuiunganisha nchi yetu kwa kuja na mikakati hii ya kupitia mfumo wa EPC plus F. Mheshimiwa Rais, barabara hii niliyoitaja ya kuunganisha mikoa yote hii kwa upande wa mkoa wa Singida wana kilomita 78. Hongereni sana waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Singida kwa kuendelea barabara hii mmeipambania sana, akiwemo Mheshimiwa Francis Isaac na wabunge wa mkoa huu. Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Francis alikusumbua sana na ukamsikia. Mheshimiwa Rais, umetuelekeza tukuletee nyaraka ya kuomba kibali ili tuweze kutangaza tenda ya kuweka kilomita 10 za Nduguti. Kazi hii Mheshimiwa Francis amekuwa akipambania, na Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako tutaandaa nyaraka na kuomba kibali tuweze kutangaza tenda ya kuweka hizi kilomita 10. Francis oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, zipo kilomita 11.5 za Ilongero, makao makuu ya halmashauri ya wilaya Singida kule jimboni kwa Mheshimiwa Ramadhani Ihondo. Na Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa sababu ya muda, barabara hii ambayo Mheshimiwa Francis ameitaja ya kuanzia Iguguno, Nduguti, Gumanga hadi Mkalama yenye urefu wa kilomita 89. Mheshimiwa Rais, upembuzi yakinifu tumeshafanya kwa maelekezo yako na usanifu wa kina, na barabara hii ukiongea na waheshimiwa wabunge, ukiongea na viongozi wetu wa chama, hata mkoa, ni barabara ambayo italeta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na kiujamii kwa wananchi wa wilaya ya Mkalama na wilaya nyingine, lakini pia kuendelea kuunganisha Singida pamoja na Simiyu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu barabara zinagharimu mabilioni ya pesa na unaendelea kupambana kuiunganisha Singida na maeneo mengine ya nchi, mimi niwaombe sana wananchi wa wilaya Mkalama pamoja na mkoa wa Singida, Mheshimiwa Rais anapambana sana. Hata jana tukiwa kule Itigi ametoa maelekezo ya kuunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Mbeya kwa kuhakikisha mkandarasi ambaye jana Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi kutoka Mkiwa Itigi kwenda Makongolosi, kwamba Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Ujenzi tuweke mpango wa kuunganisha mkoa wa Singida mpaka kule Makongolosi upande wa Mbeya. Kwa hiyo miradi hii inahitaji mabilioni ya pesa. Barabara hii kwa sababu ndiyo mnaililia sana Na tayari tumeshafanya upembuzi yakinifu. Ningependa niwaombe wananchi wa wilaya Mkalama tuwekee mkazo barabara hii ya Iguguno Nduguti Gumanga Mkalama, wakati tunaendelea kuangalia huko miaka ya mbele kujenga barabara nyingine ambazo zinaenda sambamba na barabara hii. Ninaamini barabara hii tukiweka katika kipaumbele ikaanza, itawasaidia wananchi wa wilaya hii pamoja na wilaya za jirani, lakini pia hata upande wa mkoa wa Simiyu watakuwa wanaitumia hii kuelekea Dodoma. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, wananchi hawa wana hamu sana ya kukusikiliza pamoja na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima ya kukuomba uje uongee pamoja nasi pamoja na Watanzania wanaotusikiliza. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba nikukaribishe. Karibu sana.
Asante sana.
Mama Samia oye!
Naomba sasa tusimame wote. Tumpokee Mheshimiwa Rais na kuja kuzungumza nasi. Naomba tuketi tutulie sasa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nitakuwa na salamu tofauti tofauti. Upande wangu wa kulia salamu yao, katikati ya kwao, kushoto hapa ya kwenu na huku ya kwenu, na naomba niisikie Mkalama ikiwa hai. Sasa nianze upande wangu wa kulia. Mkalama oye! Na mtakuwa mnashindana, sawa? Katikati, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kushoto ya awali, asalamu alaikum. Na kushoto huku, tumsifu Yesu Kristo. Nani kashinda? Katikati wameshinda, sio? Haya. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, pamoja na mawaziri wote na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida na mwenyekiti wa ziara yetu hii, mwenyekiti wa kamati iliyoandaa ziara yetu hii, Mheshimiwa Martha Mlata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Singida, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Lakini nitambue pia waheshimiwa wa vyama vingine vya siasa waliopo hapa na sisi. Mheshimiwa Selemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, pamoja na wajumbe wa kamati hiyo mliopo hapo. Tambue pia uwepo wa wabunge wa mkoa huu wa Singida wakiongozwa na mbunge mwenyeji wa bunge hili la Iramba Mashariki, ndugu yetu Francis Isaac. Tambue uwepo wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, katibu tawala wa mkoa wa Singida pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa na wilaya hii, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mkalama na wakuu wa wilaya waliomuunga mkono. Tambue pia uwepo wa mwenyekiti wetu wa bodi ya TANROADS Bwana Amini Mcharo, lakini pia mtendaji mkuu Bwana Mohamed Besta, pamoja na wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Ujenzi. Tambue uwepo wa viongozi wa dini ambao wapo nasi hapa pamoja na wazee wa Mkalama, ndugu wanahabari na ndugu wananchi wa Mkalama, vikundi vya burudani, wasanii wetu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niungane na walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia neema ya kukutana hapa leo Mkalama kuangalia maendeleo yetu tunayoyatekeleza kila uchao. Ndugu zangu, nilianza ziara yangu jana katika mkoa huu wa Singida na nimeshatembelea wilaya ya Singida na Manyoni, ambapo kote Nimeshughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo, na leo hii tuko hapa Mkalama kushughulikia au kufungua rasmi daraja hili la Msingi. Lakini nishukuru hadhara hii iliyoko hapa. Niwashukuru wananchi wote mliokuja hapa katika shughuli hii. Asanteni sana sana sana. Mkalama oye! Ndugu zangu wa Mkalama, pamoja na kuwasalimia leo, kama ilivyosema, lilikuja kufungua daraja hili, daraja linaloonekana kwa uzuri wake, lakini kwa matumizi yake. Daraja hili lina umuhimu mkubwa sana kwa shughuli za usafiri na usafirishaji kati ya mkoa wa Singida na mikoa jirani ya Simiyu, Mwanza, Mara, Manyara, Arusha pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu kwa ujumla. Vile vile, daraja hili ni kiungo muhimu kati ya ukanda wa kati na nchi za Afrika Mashariki, hususan kwenye mpaka wa Sirari mkoani Mara kupitia mkoa wa Simiyu. Lakini pia mbali na daraja hili samahani, mbunge pia ametaja madaraja mengine kadhaa ambayo serikali imeyashughulikia ndani ya wilaya hii. Hivyo ni matumaini yangu kwamba uwepo wa daraja hili na madaraja yote yaliyojengwa yatachochea zaidi biashara ya mazao ya kilimo, ufugaji pamoja na bidhaa kutoka kwenye viwanda vidogo vidogo. Wito wangu kwenu ni kufanya kazi kwa bidii ili muweze kuona manufaa ya uwepo wa daraja hili. Muhimu zaidi, tulitunze au tutunze miundombinu ya madaraja yote yaliyojengwa ili yaweze kutufaa leo na huko tunakokwenda. Madaraja haya yanajengwa kwa gharama kubwa. Kama mlivyosikia, asante. Kama mlivyosikia hapa, jumla ya shilingi bilioni 11 milioni 208 zimetumika kwenye daraja la Msingi, daraja hili tunaloliona hapa. Zuri zaidi ni kwamba daraja hili limeshawekewa taa tayari. Kwa maana hiyo, kuna uwezekano kabisa tukitoka kufunga ndoa zetu huko tukaomba ruhusa ya kufunga maua hapo, tukapiga picha zetu za ukumbusho. Masaa ya jioni jioni na mataa haya, utaambiwa, utaulizwa ulifungia ndoa wapi? Kumbe huko Mkalama kwenye daraja la Msingi. Lakini mbali na daraja hili, ndugu zangu, mliomba barabara ya Igugumo Simiyu ambao waziri alishaitolea maelezo. Ndugu wananchi, natambua kwamba kabla serikali kushughulikia changamoto ya daraja la Msingi, zipo changamoto nyingine nyingi zilizoikabili wilaya hii, hasa ikizingatiwa kuwa Mkalama bado ni wilaya changa iliyoanzishwa takriban miaka 11 iliyopita. Sasa hapa nataka niseme hivi, kwa hapa Singida, ndani ya mkoa wa Singida, Mkalama ndiyo wilaya changa, ina miaka 11. Lakini mkoa wenyewe wa Singida leo tunakwenda kuadhimisha kilele cha miaka 60 toka Singida imeanzishwa. Sasa ya Singida kwa ujumla nitayazungumza mjini, lakini kwa wale viongozi wa Mkalama naomba mjipime basi, miaka 11 yenu ndani ya mkoa wa miaka 60 mmekwenda kiasi gani? Kwa mwanadamu miaka 11 bado mdogo, bado mtegemezi, lakini kwa wilaya mnaweza kufanya mazuri zaidi, hasa kwa rasilimali na uwepo wa uzuri wa jiografia ya wilaya hii ya Mkalama. Mnaweza mkafanya mazuri zaidi. Kwa hiyo tusibweteke na tukasema kwamba sisi ni wachanga, Miaka 11, 12, lakini nataka niwahakikishie kuna wilaya ambazo zina umri zaidi ya nyinyi na hampishani kwa maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana, engezeni jitihada. Engezeni jitihada ili wilaya yenu ikue kwa haraka zaidi. Lakini ndani ya kipindi cha miaka 11, na kwa taarifa na takwimu zilizosomwa hapa leo kutokana na taarifa ya mbunge, ni kwamba kwa sasa Mkalama upungufu wa madarasa umepungua sana sana. Ukienda kwenye wilaya nyingine huko bado wanalia na upungufu wa madarasa. Kwa hiyo Mkalama oye! Ametaja mafedha yaliyoingizwa katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu ambayo ndio imekwenda kuondosha kadhia hiyo. Lakini mbali na fedha hizo, kuna fedha nyingine zimeingia kwenye sekta ya elimu ambazo hizi ni za uendeshaji wa masuala ya elimu kama elimu bila malipo na mambo mengine ambayo pengine mbunge hakupata takwimu zake. Lakini mbali na mafanikio hayo, natambua kwamba bado kuna upungufu wa walimu, swala ambalo tunalifanyia kazi na tutatoa kipaumbele kwa wilaya ya Mkalama. Waziri wa TAMISEMI yuko hapa, kwa sababu takwimu zinatuonesha kwamba kwa shule za msingi kuna upungufu wa 40% na ya walimu na shule za sekondari 26%. Kwa tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini bado kuna mapungufu madogo madogo ambayo naitaka halmashauri nayo ijitutumuke kushughulikia mambo madogo madogo yanayokabili shule zetu. Kwa mfano, swala la matundu ya vyoo. Halmashauri hamuwezi kushindwa kusaidia shule ambazo zina upungufu wa matundu ya vyoo mkenda mkawajengea matundu hayo. Lakini vile vile nimearifiwa pia kuwepo kwa uhitaji wa nyumba za walimu. Hili tunalijua na nataka niwaahidi bajeti ya mwakani ya serikali itajielekeza zaidi kwenye ujenzi wa nyumba za walimu. Tumeanza kujenga, lakini ni kweli kwamba hazijatosha na walimu wanashindwa kukaa kwenye maeneo yao kutokana na upungufu wa nyumba. Sasa tunakwenda kushughulikia kwa kiasi kikubwa sana kwenye bajeti inayokuja mwakani ili wale walimu wa muhimu zaidi waweze kukaa kwenye maeneo ya shule zao. Mbali na maendeleo kwenye elimu, lakini wilaya hii imepata maendeleo makubwa kwenye sekta ya afya, na Mheshimiwa Mbunge amesema hospitali ya wilaya yenye vitu vyote, yenye vifaa vyote vinavyotakiwa kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia vituo viwili na zahanati 10. Mbali na hayo ameomba pia vituo vingine viwili ambacho kimoja tulikitolea maelezo jana, kituo cha Iguguno, tukasema kwamba katika maombi ya waziri ameomba vituo 112. Katika vituo vile kimoja kitakuja Iguguno ili kuondosha kadhia iliyokuweko pale. Kwa hiyo wale wengine wa Mwangeza naomba wasubiri kidogo, na wenyewe tutawashughulikia. Lakini pia ameomba ukarabati wa vituo viwili vya Mkalama na Kinyangini au Kinyagiri, vituo viwili vifanyiwe ukarabati. Na hapa ndipo ninaposema halmashauri na zenyewe zijitutumue, lakini kama serikali kuu tunalichukua na kulifanyia kazi. Tutaona kiasi gani tuweke serikali kuu na kiasi gani halmashauri iweke ili vituo hivi vifanyiwe ukarabati, viwe vizuri na viweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Halikadhalika upande wa maji, tumemsikia mbunge akisema kwamba maji yanapatikana, kuna visima vimechimbwa, kuna mradi mkubwa unaendelea. Mwakani, mwisho wa mwaka tutakuwa tumeondosha tatizo kubwa.
Shushwa ili wananchi wengi zaidi waendelee kupata maji ndani ya wilaya hii, lakini na kwengineko kote ndani. Kwa upande wa kilimo, ndugu zangu, wilaya Mkalama pamoja na maeneo mengi ya mkoa wa Singida ni wazalishaji.